Global Exclusive.
Afisa habari wa Young African Hassan Bumbuli yuko hapa na atatuambia yapi ambayo amekuja nayo kuelekea katika mchezo kati ya Azam dhidi ya Yanga. Bumbuli, mkiwa ugenini kabisa kule Chamazi.
Tukiwa kwenye uwanja wa Azam Complex, sio ugenini. Tukiwa kwenye uwanja unaotumiwa na Azam FC. Lakini sisi hatutakuwa ugenini.
Kwa nini? Yaani kivipi?
Sisi Tanzania nzima sisi ni wenyeji. Sisi ni Young Africans Sports Club, tupo Tanzania, kila tunapokwenda tuna watu, tumejaa. Kwa hiyo ni kwamba tunakwenda kutumia uwanja ambao hatuutumii sana, ambao unamilikiwa na Azam FC. Kwa hiyo kwa mantiki ya kikanuni tutakuwa ugenini, lakini kwa mantiki ya kimazingira tupo nyumbani.
Wakati kocha Kaze anazungumza, amezungumzia ukosekano wa Feisal Salum, amezungumzia YANNICK BANGALA 50-50 kwamba 50 anaweza kucheza 50 asicheze, lakini pia Khalid Aucho, wachezaji ambao ndio vinara pale Young African, ukizungumzia wachezaji ambao wako imara sana, wachezaji ambao wamekuwa wakisaidia Yanga kupata matokeo na hasa ushindi huu ambao mpaka sasa wanaongoza ligi.
Ya, ni kweli kama alivyozungumza mwalimu kulingana na mazoezi ya jana na ripoti ambayo yuko nayo yeye na ripoti ambayo pia tumeipata kama management. Lakini ndio maana tumesajili wachezaji 31 kwa maana kwamba kila nafasi na wachezaji wawili au watatu. Kwa maana hiyo kuna replacement ya hao katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kwenye mchezo huo, na walioleta dhana ya kwamba tusajili wachezaji wengi walikuwa na maana hiyo kwamba mmoja anaweza akapata injury, mwingine akaingia kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo walimu wameshafanya plan yao kuzunguka wachezaji ambao waliopo, ukiondoa hawa ambao amewataja mwalimu. Kwa hiyo tunaamini bado tupo katika mazingira mazuri na hawa hawa waliopo ambao unaona wewe, kwa sababu Khalid Aucho kuna mechi kadhaa hakucheza na timu imeendelea kupata matokeo. Feisal kuna mechi kadhaa ambazo hakucheza na timu imeendelea kupata matokeo. Kwa hiyo pia tunaamini kwamba tutapata matokeo tu hata kama wao hawatakuwepo uwanjani, kwa sababu spirit ya Yanga ni umoja, ni kwamba wale waliopo kwenye bench au wale ambao hawapati nafasi wakiingia na wao wanaonyesha kile walichonacho na wanaisaidia timu kupata matokeo. Ndio maana tumesajili wachezaji ambao ni mastars kutoka kwenye timu zao kuingia Yanga kwa ajili ya kutusaidia katika mbio zetu za ubingwa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya wale kutokuwepo, ingawa wamezoeleka, lakini tuna imani kwamba watakao kuwepo wataingia kutuwakilisha na watafanya vizuri zaidi.
Nimezungumza na Zaka Zakazi, amesema hajampa Prince Dube mzigo mkubwa ama pressure kubwa, lakini wanaamini katika kile ambacho waliwahi kukifanya Prince Dube katika dimba la Mkapa na kuwafunga bao 1-0. Pengine wananchi wana hofu yoyote ama mnaweza kuondoa hofu yoyote kutokana na mchezaji huyo?
Kwanza wananchi sidhani kama wana hofu. Hii hofu mnawatengenezea nyinyi waandishi wa habari. Wanayanga hawana hofu kwa sababu wanayanga ni wana sport. Wanaelewa kwamba tunapokwenda sio tunapokwenda kucheza na Azam haina maana kwamba Azam ni timu mbovu. Wanajua ni timu nzuri. Lakini hawana hofu kwamba eti akicheza Prince Dube sio kutakuwa kuna nini. Mbona sisi Mayele yupo na aliwafunga juzi goli. Morocco yupo na aliwafunga juzi goli. Kwa hiyo na wao wawe na hofu. Mpira hauko hivyo. Mpira kuna vitu vimebadilika, viko vingi. Kwa hiyo Prince Dube alifanya kipindi kile, alikuwa amecheza na akina 8 na 8, umeelewa? Sasa hivi atakwenda kucheza na akina 8 na 8. Mbinu zimebadilika, determination ya wachezaji imebadilika uwanjani. Kwa hiyo yupo Prince Dube, tunajua ni mchezaji mzuri. Wapo wengine Azam ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo it's better tuka concentrate na wachezaji wote kuliko kuanza kuangalia mchezaji mmoja mmoja ambaye kwanza hatuna uhakika kama atacheza kesho. Inawezekana mwalimu akaamua muweke bench. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunamzungumzia mtu ambaye yuko bench. Kwa hiyo tuzungumzie Azam kama Azam kama timu.
Matarajio ya wananchi ni kuhusiana na mchezaji ama top striker mpaka sasa Fiston Kalala Mayele. Vipi hali yake huko kambini na pengine kesho wananchi watarajia nini kutoka kwake?
Tumemsajili Fiston Mayele kwa kazi ya kufunga kama striker na anaifanya vizuri. Kwa matarajio yetu sisi ni kwamba ataendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tuendelee kumwombea heri, kesho aamke akiwa vizuri, akiwa na afya nzuri, basi aende akatumike yeye pamoja na wachezaji wenzake pale uwanjani, inshallah watuletee matokeo.
Okay, Bumbuli, kuna suala la wachezaji ambao mpaka sasa hawajaongezewa mikataba. Hili unaweza ukalikaje? Kina Faridi, kuna Saido Ntibazonkiza, kuna Captain Bakari Nondo Mwamnyeto na wengine.
Tusubiri mikataba yao itakapokwisha tutalizungumza.
Okay, lakini pia kuhusiana na afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi amezungumza hapa kwamba amekuzidi ujanja. Hili unaliwekaje? Kwamba yeye ndo kaka yako, yeye ndo amekuwa mtoto wa town zaidi yako na yeye kesho anaamini matokeo atakayopata ni mazuri.
Sawa, mimi nakubaliana na yote anayosema. Na nampongeza kwamba yeye kaka yangu sawa, amenizidi ujanja sawa. Lakini katika kunizidi ujanja huko huwa inaonekana, sijui ujanja gani anazungumzia. Tukizungumza kwenye mpira, mimi nina mataji mengi zaidi yake.
Tukizungumza kwenye engo ya nani ya timu, mimi nina timu nzuri kuliko yeye, sijapoteza mchezo. Kwa sizungumzii historia, nizungumzia nini? Mimi pale Azam nishamfunga mara mbili, yeye ndio hivyo, nimemfunga zaidi kuliko ambavyo yeye amenifunga. Kwa hiyo namkubali kaka yangu Zaka za kazi, namtakia kila laheri ili kesho wasifukuzane, maana tuna kawaida tukiwafunga, wana kawaida tukiwafunga sisi wanafukuzana. Na Azam ukitaka kuona wanabadilisha benchi la ufundi ni pale tu wanapofungwa na Yanga. Huwa wakifungwa na timu zingine zingine huwa wabadilishi benchi la ufundi. Tukiwafunga sisi Yanga wanabadilisha benchi la ufundi. Na wakati mwingine wanaweza wakafukuzana mpaka wengine wasiohusika na mchezo.
Kwamba kesho watakwenda ku
Kwa hiyo tunawatakia heri, tukiwafunga kesho wasifukuzane, mwezi mtukufu, basi viongozi wa Azam nao wawe na subira. Wajue tu kwamba hii Azam, hii timu imekutana na kitu kizito zaidi. Kwa hiyo wasifukuzane kwamba hii Yanga hii ni heavyweight sasa hivi, wasifukuzane. Wajue tu Azam size yao sio sisi. Unaona? Tunawatakia heri, wasifukuzane. Lakini kesho tunakwenda kuwafunga.
Comment yoyote ambazo unaweza ukaziweka ama yoyote ambayo unaweza ukaiweka wewe kama afisa habari, lakini pia mdau wa soka la Tanzania kuhusiana na kile ambacho walikifanya Simba, lakini pia wameweka kwamba tunawabeba. Hii unaweza ukaichukuliaje wewe?
Wanajifurahisha kusema wanatubeba. Sisi tunacheza michuano ya kimataifa kwa jasho letu. Mwaka jana tulikuwa washindi wa pili wa kombe la FA, tulikuwa washindi wa pili wa ligi, tulistahili kucheza kwa jasho letu. Na mwaka huu tutachukua ligi, tutachukua FA, tutakwenda kwa jasho letu. Kama kuna wabeba labda watabeba Global FC au watabeba sijui IPP FC au timu zingine. Lakini Yanga wanakwenda kwa jasho lao.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni afisa habari wa Young Africa na Hassan Bumbuli, na ametilia mkazo swala la watani wake Simba Sport kusema kwamba wanawabeba katika michuano hii ya kimataifa na mengine mengi ambayo amezungumza kuelekea mchezo kati ya Azam dhidi ya Yanga. Anaitwa Irene Kilango, nyuma kamera yupo Mr. Sport tena SM Sofa, hii ni Global TV. Kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.